Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji wa KCD Kayanga Catholic Diocese TV Online, karibu tupate ujumbe wa Dominika ya 29 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, kutoka katika neno la Mungu ambayo tutalisikia katika Dominika hii. Na ujumbe mahususi ambao tunaupata kutoka katika Dominika hii ni kwamba sisi kwa ubatizo tumekuwa na uraia wa ufalme wa mbinguni, lakini tunaalikwa ufalme wa mbinguni kuusimika hapa duniani. Tutasikia hasa somo la kwanza na somo la Injili. Somo la kwanza likitoka katika kitabu cha Nabii Isaya na somo la Injili kutoka katika Injili kadri ilivyoandikwa na Mathayo. Katika somo la kwanza, Mfalme Koreshi anapewa jukumu la kufanya taratibu za ukombozi wa taifa la Israeli kutoka utumwani Babeli. Yeye alikuwa ni mfalme. Huku kwetu sisi tunaweza kusema ni kiongozi wa serikali, na alikuwa na mamlaka na madaraka ya kiserikali, lakini Mungu anamtumia huyo ili kuweza kuikomboa taifa la Israeli. Na katika somo la Injili, wakati wa Farisayo walipomuuliza Kristo kwamba je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari au sio halali, walimuuliza swali la kimtego, lakini Kristo akawapa jibu kuonesha kwamba hizi mamlaka za kidunia na mamlaka za kimungu zote ni muhimu, ila kila kitu kwa wakati wake. Kama ni wakati wa kutenda kazi kwa shughuli za kiserikali ni lazima tuzitende, na kama ni shughuli za kidini ni lazima tuzitende. Lakini zaidi sana sisi kama wabatizwa tunaalikwa kusimika ufalme wa mbinguni hapa duniani. Tutafanyaje hilo? Kwa kuitangaza habari njema kwa watu wote bila kubagua. Manake ni habari njema kwa viongozi wa serikali na kwa waamini na watu wote wa jamii ya Mungu hapa duniani. Kumbe basi ni lazima wakati tunafanya hiyo kazi tujue utofauti wa hizi mamlaka mbili, yaani mamlaka za kimungu na mamlaka za kidunia. Na hizi zote zimetoka kwa Mungu, sababu hata viongozi wa serikali tulionao wamepata madaraka hayo kutoka kwa Mungu. Ndiyo maana wanachaguliwa kwa sauti ya watu wengi. Ndio sauti ya watu wengi ndio sauti ya Mungu. Lakini zaidi pia wakati wanaianza kazi yao wanaapa kwa kutumia misafu, kwa kutumia vitabu vitakatifu. Kama ni Wakristo watatumia Biblia takatifu, kama ni Waislamu watatumia Korani tukufu. Hii ni kuonesha kwamba mamlaka ambayo sasa wanaanza kuitumikia inatoka kwa Mungu. Kumbe ni lazima hivi vyombo viwili hizi mamlaka mbili ni lazima ziheshimiane, na sisi ni lazima tuziheshimu. Lazima viongozi wa serikali wawaheshimu viongozi wa dini na viongozi wa dini waheshimu viongozi wa serikali, kwa sababu haya yote yanatoka kwa Mungu. Kumekuwepo na sintofahamu na migongano ya hapa na pale, pale ambapo viongozi wa dini wanakuwa na cha kusema kuhusu viongozi wa serikali, kuwakosoa, kuwaelimisha na kuwasahihisha pale ambapo mambo hayaendi sawa. Viongozi wa serikali wakawa hawalipokei hili, lakini kwa kupitia tafakari ya neno la Mungu Dominika hii ya leo ya 29 ya mwaka wa kanisa, Bwana wetu Yesu Kristo anaonyesha kwamba mamlaka hizi mbili zote zinafanya kazi ya Mungu, lengo ni moja. Kumbe ni lazima viongozi wa serikali wawasikilize viongozi wa dini na kuwaheshimu, kama ambavyo viongozi wa dini mara zote wakuwa wakiheshimu viongozi wa serikali. Tunajua dhahiri shairi kwamba Tanzania ni nchi ambayo haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Sasa ili mtu aweze kupata uhuru wa kuabudu, kupata amani na uhuru wa kuabudu, ni serikali ambayo inatupatia mazingira mazuri ya kuabudu kwa Waislamu, kwa Wakristo na kila dhehebu na kila dini. Kumbe basi ni lazima tuheshimu hiyo mamlaka. Lakini pia ambapo viongozi wa serikali, viongozi wa dini watakuwa na cha kushauri, kuelekeza, kukosoa au kukanya kuhusu viongozi wa serikali, ni lazima walipokee hili. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.